Haleluya. Hasa ndugu zangu, kama nilivyowaambia, huu mwezi ambao kulingana na kalenda za dayosisi yetu ya Kaskazini tunakuwa na masomo ya unyumba, na mada kuu katika mwaka huu ni uchumi wa familia ya Kikristo. Uchumi wa familia ya Kikristo. Tuzungumzie mambo mawili kidogo. Familia ya Kikristo. Familia ina mapana, lakini kwa kifupi familia ni chimbuko ama shina la familia ni baba na mama. Shina la familia ni baba na mama. Alafu wanazaliwa watoto. Lakini baba na mama ameunganishwa na ndugu zake na wajomba na mashangazi. Kwa familia inatokea kwa baba na mama. Alafu familia inakamilishwa tena na ndugu walioko kwenye familia na marafiki. Mmeleta dada ama kijana wa kazi ama mama wa kazi, maana sasa hivi watu wanapenda wamama, wa vijana wanasumbua. Yuko pale na yeye tayari anakuwa mwanafamilia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini familia ya Kikristo, Yesu alisema siwaiti tena watumwa, nawaita ninyi ndugu zangu na rafiki zangu. Kwa Kiingereza wanasema brethren, ndugu. Sisi wote tunafanywa ndugu. Haleluya. Tukishakuwa Wakristo tunafanywa ndugu wa Kristo. Bwana apewe sifa. Hasa basi, tunaongelea kwa habari ya uchumi wa familia ya Kikristo. Familia ya Kikristo pia ina wategemezi, watu wanaokutegemea pale ni familia yako, wakiwemo pia mababu, bibi, binamu. Na mtu mwingine ukikua kidogo unaletewa, kila mtu analetwa hapo kwako. Hiyo ni familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongea kwa habari ya uchumi sasa. Kwa hiyo familia, tunaposema kwa habari ya uchumi tunazungumzia swala zima ama mchakato ama mikakati ya kutafuta moja, kuzalisha, kupanga, kutumia na kutunza ama kuhifadhi, ambayo ni pamoja na kulinda. Kwa hiyo uchumi ni swala zima la kutafuta. Moja, tunapozungumzia kwa habari ya uchumi ni swala la kutafuta. Kutafuta nini? Kutafuta pesa, kutafuta mali, kutafuta rasilimali. Kwa hiyo mchumi anaanza, hana kitu, anatafuta. Anatafuta pesa, anatafuta mali, anatafuta rasilimali. Haleluya. Kwa hiyo kwa swala zima la kujenga uchumi kwa mtu, kianzio ni utafutaji. Unatafuta usicho nacho, fedha na mali. Na tunapozungumza kwa habari ya mali ama rasilimali, kuna kitu kinaitwa rasilimali watu. Kwa hiyo unapotafuta ni pamoja na kutafuta watu.
Bwana apewe sifa. Na watu ni wa muhimu kuliko kitu kingine yote, kwa sababu vitu vyote vinapatikana kwa watu ama kupitia watu. Kwa hiyo kama ni kijana unataka upate mme ama mke atakaye kuwezesha kupata mali. Kama ni baba na mama, mnatakiwa mpate watoto. Mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni watu. Na familia zile za zamani watu walikuwa wanashindana kwa ku-establish familia. Soma kwenye Biblia. Ukiwa una mtoto unaonekana wewe ni hewa. Ukiwa na watoto watano unaonekana wewe bado ni maskini. Ukiwa na angalau kuanzia 12 kwenda hapo juu unaonekana jamaa tajiri. Jamaa anacheka. Kwa hiyo watu walitafuta, utajiri wa watu ulikuwa ni watoto. Kwa nini watoto? Kwa sababu saa ya kulima watalima watoto, saa ya kuvuna watavuna watoto. Kwa hiyo watoto ilikuwa ni kama nguvu kazi ya familia. Wale mlioishi zamani zamani kidogo mtagundua hiyo kitu. Umelima kahawa na una watoto, saa ya kuvuna ndio utaimba. Lakini wale wenye watoto mzee, inakamatwa miche kama 10 hivi, yani ni hivi tu. Hapo hujaweka baba na mama wanachuma. Kwa hiyo katika kutafuta mtu anatakiwa atafute watu. Kutafuta watu ni kuna kitu hicho anaita connection. Tafuta connection na watu wenye upeo kuliko wewe kwenye swala la uchumi, na watu wanaojua kuliko wewe kwenye swala la uchumi. Ukishapata hao watu, sawa, unataka kwenda Moshi, hujui utafunga wapi mzigo, hela unayo, lakini bila watu bado kutoboa ni ngumu. Mtoto wako amemaliza shule, kupata ajira unahitaji watu, watu wa kukuelekeza, watu wa kukushauri, watu wa kuonyesha njia. Kwa hiyo swala zima la uchumi ni mchakato wa kutafuta. Tunatafuta nini? Tunatafuta pesa, tunatafuta mali, tunatafuta rasilimali watu ili watufanyie wepesi wa kupata pesa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na watu wenye uwezo na uwe na watu wasiokuwa na uwezo. Wasiokuwa na uwezo ni kina nani? Kama kuna kitu tunatesekaga ni saa ya kupalilia, unatafuta vibarua. Kwa hiyo tunahitaji watu. Una hela, kupata kibarua bado ni issue, unataka watu. Kwa hiyo hapa unapohangaikia uchumi wako lazima connection zako na watu ziwe vizuri. Na unapofanya connection na watu ujue kila mtu ana sehemu yake. Ujue yule mvuta bangi pale stendi kuna saa utamhitaji. Ujue yule mama ambaye anakuja kukuomba kwako unga wa kupika jioni kuna saa utamhitaji. Na ukimkosa umefeli. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, hatua ya pili tunapotafsiri uchumi ni kuzalisha. Kuzalisha. Katika uchumi wa familia ili ukue, inatakiwa familia, baba na mama na watoto wawe na uwezo wa kuzalisha. Haleluya. Wawe na uwezo wa kuzalisha. Kuzalisha nini? Kuzalisha watoto, kuzalisha marafiki, kuzalisha pesa, kuzalisha ng'ombe. Sio ile kwenda kuisaidia izae. Yani kutunza mpaka ziongezeke. Kuzalisha shamba moja lizae lingine. Leo hiyo umetumia vibarua watano, mwakani utafute vibarua 15. Kwa nini? Kuna maongezeko. Kuzalisha. Bila kuzalisha kuna kudumaa. Tujue watu wanakufa, tujue watu wanahama, tujue watu wanazingua. Unahitaji kuzalisha watu Unahitaji kuongeza watu ili akipungua mmoja kuwe kumekava gap. Bwana apewe sifa. Unahitaji kuzalisha mtaji. Biashara zinakufa. Zinakufa kwa sababu gani? Kulingana na uhitaji wa kitu. Umezoea maharage, umezoea viazi, haya kiazi na kupiga, unaenda wapi? Kuna kitu kingine, uwe na kitu kingine cha kufanya, uwe na kitu cha ziada. Haleluya. Lakini swala la kupanga matumizi, na hapa katika maandalizi yetu tuliyoandalia hili somo, wanasema kuwepo na nidhamu katika kutumia. Bwana apewe sifa. Ukishazalisha unatakiwa utumie, na wataalamu wanasema matumizi ya kwanza ya muhimu ni kutenga mtaji wako ulioutumia. Kama uliingiza milioni 20 kwenye biashara, baada ya kukusanya faida, cha kwanza unaitenga ile milioni 20, maana ndio imekuletea hiyo faida. Kama ulipeleka 500,000 shambani, umevuna milioni 2, cha kwanza unaitenga ile 500,000, alafu unawaza mwakani nataka nitumie shilingi ngapi? Unasema ngoja nitumie milioni 1, unaitenga huo mtaji. Mtaji unatakiwa ulindwe kama mboni ya jicho, kwa sababu mtaji ukifa umetoka nje ya mstari. Ukienda kujengea mtaji wako, ujue wakati wenzako wanaenda kwenye biashara, wewe utakaa nyumbani. Na hiyo nyumba kama haijaisha, utakuwa kwenye nyumba ya zamani na nyumba mpya haijaisha na kazi hauna. Najisikia nirudie tena. Nasema hivi, katika kazi zako, furaha ya mwanadamu ni kuamka asubuhi kwenda kazini na kurudi. Furaha ya mwanadamu ni kuwa na kitu cha kumkeep busy. Hata ni nini kinamkeep mtu busy? Ni nini kinamwamsha mtu asubuhi na kurudi? Ni mtaji alionao, maana anaenda kuuhangaikia. Huo mtaji ukifa utakuwa nyumbani. Kitakachokuua sasa sio kukosa pesa, kwanza stress. Ukaa nyumbani mpaka asubuhi mpaka jioni, unakuwa na mawazo mengi sana. Lakini hayo mawazo yatafungua mlango wa dhambi. Utaanza kuugua. Kwa nini? Kwa sababu ulichukua mtaji ukaenda kujenga. Kujenga umefanyaje? Umefanya kitu kizuri, lakini bila mahesabu ya kutosha. Kwa hiyo ulichokianzisha hakiishi, na kilichokuwa hata kinakuingizia hela ya chakula hakipo. Kwa hiyo nini unataka kufanya? Mapato na matumizi. Cha kwanza kwenye matumizi, linda mtaji wako na uongeze mtaji wako. Hawa tunaelewana ni kuingia kwa. Haleluya. Halafu matumizi mengine unafanya matumizi ya msingi, yasiyo ya msingi unayaachana nayo. Focus kwenye malengo yako, angalia ni nini unataka kufanya baadaye, jipange vizuri kukifanya. Haleluya. Namba tatu katika mchakato wa uchumi ni kuhifadhi. Kuhifadhi maana yake ni kutunza, inafanana na hii utunzaji wa fedha. Nilipata ripoti za watu walioibiwa pesa ndani, milioni 1, milioni 3. Mwingine anasema nikiweka 500,000 nakuja nakuta 400,000. Mwingine anasema, kila mtu anasema cha kwake. Uwe na mahali salama pa kutunza mali zako, uwe na ulinzi juu ya mali zako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kutunza ni pamoja na kujali na kuthamini. Bwana asifiwe. Sasa twende kwenye somo. Tumesoma Mithali. Mithali mlango wa 28 mstari wa 19 unasema hivi: alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Shamba ni nini? Ni shambani, ni kwenye kibarua chako, hapo ni shambani kwako, maana ndio unapovuna. Kwenye ajira yako, hapo ni shambani kwako, maana ndipo unapovuna pesa. Mahali popote kwenye biashara, mahali popote panapokupatia kipato, hilo ni shamba lako. Ndio maana unaamka asubuhi na unarudi jioni. Umeenda wapi? Umeenda shambani.
Kwa hiyo aliyesema haya maneno ni Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman ni mtu ambaye amekuwa maisha ya utajiri, anaijua pesa, anajua mizunguko ya pesa. Na Suleiman alijua kutunza pesa na kutumia pesa, maana alifanya project kubwa sana kwenye ufalme wake, kujenga hekalu la thamani kubwa. Kwa hiyo anajua mchezo wa mali, anajua kuibiwa, anajua kuiba, anajua kulaghai, anajua kulaghaiwa, anaelewa kila kitu. Sasa anasema hivi, alimaye shamba lake atakuwa na chakula. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni anayefanya kazi atakuwa na chakula, sio chakula tu, chakula tele. Yaani anaposema chakula hamaanishi chakula kama chakula, anamaanisha mahitaji yake ya muhimu kwenye familia, mahitaji yake ya muhimu ya kiimani, mahitaji yake ya muhimu katika jamii. Anayefanya kazi, anayejituma, hayo mahitaji yatakuwepo. Turudi kwa wazee wa zamani ambao walilima. Walipolima, cha kwanza walipoleta, walikuwa na madranka, walikuwa wanatumia manini, matenki haya, wanaweka, wanasema hii ni ya kula, hata ufanyeje hauzi. Chakula tele kwa watu wanaofanya kazi. Anasema hivi, bali afuataye mambo ya upuzi, bali afuataye mambo ya upuzi. Hili neno upuzi kwa Kigiriki ni neno hesel. Hesel tafsiri yake ni mkaidi. Mkaidi. Kwa lugha nyingine anasema bali mtu ambaye ni mkaidi. Mkaidi ni nani? Ni asiyetii. Asiyetii nini? Unafundishwa kama hapa nakufundisha, unakaidi. Asiyetii nini? Unaamka nyumbani unataka kwenda kufanya kitu fulani, mke wako anakuambia, mume wangu, lakini kwa nini tusiache hii pesa kweli? Pesa yote unaenda kutumia kwenye sherehe, kwenye sherehe. Kaidi. Anasema acha bwana, kwani si mashamba yapo, si tutalima mwakani. Kaidi. Kaidi. Unataka kufanya kitu, unasikia kitu koroni kinakwambia acha, acha. Usiende kusukia hiyo hela. Acha. Unaenda kununulia wax hiyo hela. Acha, iweke. Kesho kutwa vibarua utalipa na nini? Unasema Mungu atanipa tu nyingine. Unajipa majibu yako. Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Alafu saa nyingine anainuliwa mtu kama mimi na kuhubiria siku kama ya leo, alafu unakaidi. Maandiko anasema mkaidi wa design yako, mkaidi wa design yako atapata umaskini wa kumtosha. Nini kinampa umaskini? Sio kukosa pesa. Nini kinampa umaskini? Sio kwa sababu amezaliwa kwenye familia maskini. Nini kinampa umaskini? Sio kwa sababu hana pa kuanzia. Hataki kusikia, hata anapofundishwa na kuelekezwa asikii. Akishauriwa ashauriki, akionywa huyo mkaidi anakula jeuri yake. Maskini wa kumtosha. Kama tuko pamoja nipunge mkono. Hallelujah. Tafsiri ya hili neno mpuzi kutoka neno la Kiebrania hesel, namba 2 ni asiyejali. Mtu asiyejali. Mtu asiyejali. Yaani ajali yuko tu sawa. Ni kama wao jamaa wanapanda mlima eti wanasema nataka kunywa bia. Anachungulia pale anasema mlima bado upo. Hajali. Kwani vibarua vimeisha? Ramani zipo tu, vuli zipo. Hajali. Hajali, yani liwalo na liwe. Hajali. Asiyejali. Mtu asiyejali anapata umaskini wa kutosha. Tafsiri ya tatu na ya mwisho, mpumbavu. Mpumbavu. Mpumbavu ni mtu anayejua lakini hataki. Kwa watoto wa mjini wanasema ni machino. Yaani anajua alafu anajifanya haelewi. Anajitia wazimu. Atakula umaskini wa kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili uwe na uchumi mzuri, unapaswa uwe na roho ya kujali. Usiwe mkaidi, usiwe mpumbavu. Mpumbavu ni mtu asiyefundishika. Anakuambia bwana, hii dawa sio nzuri. Wenzako kila mtu anakushauri, unakaidi.
Unashangaa kimekula kwako. Sasa kuna tofauti ya ukaidi na imani. Kuna ile wenzako wote wanatumia staili hii, lakini unasikia kitu rohoni kinakwambia usipate mkumbo, fanya tofauti. Usisahau kutofautisha hapo. Ndugu zangu na rafiki zangu, swala la uchumi limewekwa na Mungu mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo. Roho Mtakatifu nisaidie nimalize. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: Mungu, ninafundisha sisomi. Mungu alipomuumba mwanadamu, kabla hajamuumba alikuwa na vision, alikuwa na malengo. Maana baada ya kumaliza uumbaji wake aligundua kwamba hakuna kiumbe kinachoweza kusaidiana naye kupokea maelezo na kufanya usimamizi na utunzaji wa uumbaji wa Mungu. Kwa Mungu akapiga hesabu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Sura na mfano wa Mungu ni nini? Cha kwanza ni utakatifu, sio pesa, ni uwezo wa kufikiri. Kinachotutofautisha kwenye maisha yetu, utajiri na umaskini, sio pesa, ni uwezo wa kufikiri, ni akili na utashi. Sasa akili na utashi huwa zinafungwa na laana na huwa zinafunguliwa na baraka. Mtu yeyote aliyebarikiwa, ukibarikiwa, kinachokujalia kwenye ndani mwako ni mamlaka na akili na ujanja. Nimesemaje? Unajua Biblia inasema hivi, Yakobo alipobarikiwa na Isaka alienda kwa mjomba wake Labani. Alipoenda kwa mjomba wake Labani akamzidi mjomba wake ujanja. Akamwambia, mjomba, utanilipa nini? Mjomba akamwambia, bwana, unataka nikulipe nini? Akamwambia, zikizaliwa ng'ombe za madoadoa na mbuzi za madoadoa, wanyama wote wa madoadoa wawe wangu. Mjomba akapiga hesabu akasema, hapa mpaka itoke ng'ombe ya madoadoa, hichi Kiswahili kitakesha hapo. Mjomba akakubali. Sasa kwa sababu yule alipobarikiwa na baba yake, ile baraka ilimpa mamlaka na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, akaenda akafanya kitendo cha imani mtoni, alafu ng'ombe zikawa zinatoka mabakabaka mabakabaka mabakabaka. Ujiulize, hiyo akili ya kuingia dili na mjomba wake kwa staili hii alipata wapi? Baraka zinafungua akili. Haleluya, haleluya. Alafu jiulize jambo la pili, hiyo mamlaka aliyoipata ya kuamuru vitu vitoke kwenye tumbo za wanyama vya mabakabaka alipata wapi? Baraka inampaga mtu mamlaka na utiisho. Kwa hiyo kabla Mungu hajatoa maagizo kwa Adam na Eva, aliwabariki kwanza ili mioyo yao na akili zao ziweze kupokea maagizo wanayopewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana mtu ambaye anatoka nyumbani anaenda kutafuta, yule anayeaga wazazi vizuri hawezi kuwa sawa na yule ambaye ameondoka kwa kiburi. Yule anayeaga vizuri akatamkiwa na baraka akatemewa na mate, akienda kule kunakuwa tofauti, kwa sababu mbingu ziko juu yake na mamlaka amevikwa. Okay, tuachane na hiyo. Kwa hiyo Mungu akawaambia basi, enendeni mkafanyeje? Mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi. Uchumi ni kufanyaje? Ni kutafuta. Pamoja na kutafuta kuna kutafuta rasilimali watu. Kwa hiyo Mungu akamwambia, nimewaumba nyie mko wawili, lakini jukumu lililo hapa ni kubwa mno, nyie wawili hamliwezi. Cha kufanya, zaeni nchi ijae. Ikishajaa mutashirikiana, hao mliowazaa watatawala pamoja na ninyi. Haleluya. Wenye watoto wachache Bwana apewe sifa. Wenye watoto wengi Kwa hiyo wajibu wa kwanza, zaeni. Uzai utakuwa tofauti na aliyezaa. Unapoona wamama wanashambuliwa kwenye matumbo yao ya uzazi, ndio ujiulize why? Kwa nini? Kwa sababu ni msingi, ni msingi wa kusudi la Mungu watu wazae. Kwa kuzimu wanashughulika na matumbo ya kina mama wasizae. Kwa nini? Wanajua nguvu. Hey, hivi mnaelewa maana wale wenzetu wanavooa wake wengi? Wanaume.
Sio Wamasai, sisemei Wamasai, wenzetu wale, wenzetu wale mzee, nini unatawala kwa uzao. Kwa wale wenzetu mzee, wanajiongeza kwa kufanyaje? Unanielewa? Alafu msije mkaenda kuzaa huko mkasema mchungaji ametutuma. Haya, tutakutoa kundini. Wakati kuna wanaume naona wanacheka cheka hapo. Wanaume wanacheka wanasema yes yes. Jaribu uone kama upati dhambi na kutolewa kundini. Matania yaisha yaisha yaisha.
Kwa hiyo akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Haleluya.
Mungu anaagiza waende wazae waongezeke, ili nini? Ili wapate nguvu. Nguvu ya kufanyaje? Ya kutawala. Kutawala maana yake ni nini? Ili neno kutawala,
Acha tutafute maana nzuri ya neno kutawala.
Ili neno
kutawala, yeah.
Kutawala inazungumziwa na maneno matatu ya Kiebrania. Neno la kwanza ni mashal. Mashal tafsiri yake ni kutawala au kushika uongozi. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa kutawala na kushika uongozi. Yaani ukiwa na kampuni yako lazima awepo kiongozi. Ukiwa unalima lazima kuwe kuna kibarua kiongozi. Chochote unachokifanya kitafanikiwa kulingana na capacity yako ama uwezo wako wa leadership. Leadership ni uongozi. Kutawala, tafsiri ya pili ni neno radaa. Radaa neno la Kiebrania, tafsiri yake ni kutawala kwa mamlaka juu ya kitu ama kiumbe. Kutawala kwa mamlaka juu ya kitu ama kiumbe, na mwanadamu pia ni kiumbe. Tafsiri ya neno la tatu ni neno malak. Malak ni kutawala kama mfalme. Huwezi kufanikiwa kwenye uchumi wako zaidi ya uwezo wako wa kutawala kimamlaka. Watu wanaochekacheka kwenye kazi mafanikio yao ni ya shida.
Hujanielewa? Hujanielewa? Arudia.
Ukiangalia matajiri wote wana roho mbaya.
Tafuta tajiri mwenye yaani ana roho nzuri, saa yuko huko kanisani na mchungaji. Ana roho nzuri saa yuko kwenye swala la roho nzuri,
lakini kazini ukimkuta kazini.
Siku moja niko na rafiki yangu tajiri, nikaona anapelekesha kazi. Akasema kumbe baba ana roho ya namna hii.
Baadaye narudi na tafakari, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia hiyo roho mbaya unayomuona nayo pale shambani, hiyo roho mbaya unayomuona nayo pale kwenye ofisi yake, hiyo roho mbaya unayomuona nayo kule kwenye kampuni yake ndio inayokuletea mchango kule kanisani.
Mjanielewa, mjanielewa. Watu wenye huruma wanakuwa matajiri. Ukimwambia tu jamani, baba nimefanya kazi, anakuongeza hela. Kwa hiyo mtu mwenye huruma kwanza hata kumtapeli, yani mtu kiroho safi tu namtapeli, atakuombea.
Tafuta tu jamani, eti nini hata mimi nadaiwa eti ujue utaka ulipo ulipwi. Wanaolipwa ni wale wanaojua kuleta noma na kuja na polisi hapo na kupeleka kituoni,
kupeleka wawili wa ela yule mzee ili wake ise, ela yule jamaa ili wake. Ndio maana wanakuwa matajiri,
kwa sababu mifereji ya kupoteza haipo, iko mifereji ya kuingiza. Haleluya! Sasa wanafanya nini? Wajinga mtasema wanafanya roho mbaya, lakini wenye akili tunaelewa jambo wanalolifanya ni jambo la kibibilia. Ndivyo Biblia inavyoagiza, enendeni mkatawale, mkafanyeje? Mkawe na mamlaka kama viongozi. Mkafanyeje? Mkawe na mamlaka kama wafalme. Anasema mkatawale juu ya viumbe, kila kitu. Ndio tafsiri ile neno alilosema Paulo, kama sikosei, ya kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Una nguvu ni ngumu kutoboa.
Nguvu gani? Nguvu ya kukomaa, nguvu ya kuleta mikwara kidogo.
Hata huko kanisani mkija hapo mkakuta naleta noma, sio kwamba ninapenda kuwaletea noma, inabidi kidogo ujifanye mwanaume ili mambo yaende. Cheka cheka kila saa sasa, kama uone kama mkali kichwani. Ni formula za kimungu. Wajinga watakuchukia, lakini wewe timiza malengo yako. Wenye akili watakuelewa. Roho Mtakatifu mtoe hapo. Haya. Agizo la pili anawaambia na kutiisha. Mkatawale na kutiisha. Hili neno kutiisha ni neno la Kiebrania, Roho Mtakatifu. Neno la, nafikiri nimeandika hapo. Hili neno kutiisha Bwana, neno la Kiebrania ambalo ni linaitwa khabash, ambalo khabash ni kushinda. Tafsiri ya neno khabash ni kushinda. Kwa hiyo Mungu anapoambia enendeni mkatawale na kutiisha, anawaambia nendeni mkashinde. Huwezi kuambiwa nendeni nenda ukashinde kama hamna vita. Yaani Mungu anawaambia nendeni mkatawale, mkazae na kuongezeka, mkatawale juu ya viumbe vyote viendavyo juu ya nchi, viumbe vya samaki za baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi, na kuvitiisha. Kwa tafsiri nyingine, na kushinda. Kushinda nini? Mtakutana na vita, mtakutana na vipingamizi. Kwenye uchumi kuna vita. Katika kutafuta kuna watu wanatumia uchawi. Katika kutafuta kuna watu wanazunguka na maneno, anakuzunguka kwa mbele hivi, anakupiga vita. Kwa hiyo katika kutafuta pesa yako vitani, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikupa mamlaka. Mamlaka ya kufanyaje? Ya kushinda hiyo vita. Haleluya. Tafsiri ya pili ya neno kadash ni kukandamiza. Kwenye kutafuta kuna kukandamiza na kukandamizwa, kuna kudhulumiwa, kuna kuonewa. Sasa anayekandamizwa na kudhulumiwa na kuonewa ni nani? Ni mnyonge. Na tafsiri ya tatu ni kuweka chini ya mamlaka. Unataka kufanikiwa, jifunze kuwaweka wengine chini ya mamlaka. Na wewe pia uko, kuna ambao uko chini ya mamlaka yao. Wale uko chini ya mamlaka yako, inatakiwa uhakikishe wanakuwa chini ya mamlaka yako na unawapeleka vizuri. Sasa sijakutuma ukaonea watu na kunyanyasa watu, na kutuma kwa hekima, kwa nguvu, kwa busara, kwa mamlaka. Kwa sababu ukiwa tena mbabe ambaye hakuna hekima, watakukimbia. Wakikukimbia, hiyo ni kesi nyingine tena. Na tafsiri ya mwisho ni kuteka. Kuteka. Unajua maana ya kuteka? Huwezi kuteka bila vita. Huwezi kumteka mtu bila nguvu. Kwa hiyo swala la kupata madini ni kuteka. Swala la kuwa na ng'ombe wengi ni kuteka. Unajua maana wa Masai kwenda kuiba ng'ombe za wenzao? Hivi mmesha kusikia Masai wameiba ng'ombe za Waswahili? Angalia nyinyi wa Masai, mbona mnakodolea vibaya? Ni sehemu ya mkakati ya kuongeza mifugo. Kuna umri wakifika wanafundishwa kuiba. Hii ni soma shule ya msingi, kazi ya Morani kama sikosei. Nilisoma, wale tuliosoma umri wetu shule ya msingi tulifundishwa, kama sio shule ya msingi ni O level. Tulifundishwa kazi ya Morani ni kulinda na kwenda kuiba kwenye maboma mengine kuongeza huko kwao. Kasoro Morani Simoni. Aza ni nini wanafanya? Wanachokifanya ni kitu cha kibibilia. Ni kitu cha kibibilia kimeandikwa. Na ukisoma kwenye Agano la Kale, si Waisraeli walikuwa wanaenda kushambulia wenzao, walikuwa wakishambulia wanafanyaje? Wanateka vitu vyao. Wanateka ili nini? Ili kuongezeka. Wamepata pia akili. Wameambiwa.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu saidie. Nikaanza kuambiwa ng'ombe zangu zimeibiwa hapa. Imekuwaje? Mchungaji alitufundisha.
Kuiba ni dhambi. Kuiba ni dhambi. Kuiba ni dhambi. Kuiba ni dhambi.
Lakini maandiko yanasema, unajua, unaelewa maana ya wazungu wanakuja huku. Hapa hivi Ngare Nairobi nani wanafaidi? Huko kushoto nani anafaidi? Hapo nani anafaidi? Kule juu nani anafaidi? Hizo mali za kwao. Tafsiri yake nini? Wamekuja kuteka. Wana nguvu, wamekuja kuteka. Teka huko Ngorongoro, kila mahali wanachukua, wanakusanya. Kwa nini? Wana nguvu, wanateka. Na sisi wenye nacho tunabaki kuwapiga miayo, tunaenda kuwapigia magoti. Sasa nini wanafanya? Ni kitu cha kibibilia. Mtu aliyebarikiwa mwenye neema yake, yeye anateka na kusanya kwake. Wewe usiyejua hayo maarifa na usiyeelewa na usiye na nguvu, unabaki kunungunika na kulalamika. Na tunapoenda shambani, kuna watu wanateka maeneo. Anakusogeza mjane hapo pembeni, yeye anachukua. Kwa sababu anajua kuongea huko alikoongea. Sasa sometime kuna laana tunaweza kulaani, lakini sio kila laana inampata mtu. Kwa sababu saa nyingine mimi nimefuatilia matajiri wengi. Wanamalizia na huku kwa Bwana, lakini waliiba.
Hamjanielewa. Hamjanielewa, ngoja nirudie. Mimi nimefuatilia matajiri wengi historia zao.
Kuna wakati Bwana ni Roho wa Mungu aliongoza kufuatilia. Nikagundua asilimia kubwa ya watu matajiri zamani walikuwa na mambo ya ajabu.
Wameiba, sasa hivi tunawaheshimu na kanisa linawatukuza. Waliiba, sasa hivi hawaibi tena, au kama wanaiba wanaiba kitajiri. Sisemi mkaibe. Lakini nasema hivi, Paulo akasema hivi,
tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu kwa nguvu,
na wenye nguvu watakamata mateka. Tafsiri yake ni nini?
Tunatakiwa uwe na nguvu.
Nguvu gani?
Nguvu za rohoni. Na nguvu gani? Nguvu za mwilini pia. Ung'ang'ane kupambania mali yako na ung'ang'ane kumwambia Bwana, nipe maongezeko.
Haleluya.
Sasa sisi ambao tumeokoka na tunamjua Mungu, tunateka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama tunapewa.
Haleluya, haleluya.
Unasema mwaka huu na mimi nipate, na mimi nipate mwaka huu Bwana. Yule pale anapo hapa sina pesa ya kwenda kuonga, lakini naomba jina langu lipitishwe pale la kwanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inakamata, inakamata. Wakati unaomba namna hiyo, anachokifanyaga Roho Mtakatifu huwa analeta akili, unapata idea, unapata idea. Asubuhi unaamka unaenda pale, baadaye unaenda pale, unashangaa kote kunafungua. Mwisho wa siku unajikuta vyote vimekuja mpaka vimekuzidi. Unaanza kumwambia fulani, hebu chukua na wewe hapa kidogo, na wewe chukua hapa kidogo. Maana umejua siri na umesimama kwenye zao na mbingu zinafungulia milango. Haleluya. Haleluya.
Sasa usipojua haya maarifa unapiga miayo. Kama unasikiza vizuri, nini unahitaji? Unahitaji ufahamu. Nini unahitaji? Unahitaji baraka. Haleluya. Unajua baada ya Adamu kutenda dhambi na Hawa, ufahamu wao na mamlaka yao ilipungua kwa sababu Mungu aliwalaani. Sasa wewe ukikuta tu kila mtu anakulaani, kila mtu anakulaani, kila mtu anakulaani, aisee kutoboa wewe Mungu. Sasa unataka kushughulika na nini? Unajua uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Uchawi ni laana. Uchawi ni laana. Kama kuna mchawi yuko hapa anaweza akathibitisha hili. Unafikiri uchawi ni laana? Yaani hakuna mtu anaweza kuloga bila mdomo. Anatengeneza mdoli, anasema huu mdoli huu ndio mchungaji Tarimo. Anautamkia maneno, au na magonjwa, anachukua kinyesi anaupaka. Anasema watu wakimuona huyu ndio mchungaji Tarimo, watu wamuone hivi, wamuone mavi, wamuone takataka. Sasa nini kinafanya kazi pale? Anafanya nini? Analaani, analaani maisha yako kupitia mdoli.
Anachukua nguo yako, anaitamkia maneno, anaitamkia maneno, analaani, analaani. Kwa hiyo siku mtu ukiweza kushinda laana, umeshinda uchawi. Unashindaje? Unasema kila walionitamkia nayafuta, nayageuza kuwa baraka kwenye maisha yangu, nayageuza kuwa baraka kwenye maisha yangu. Ukitaja hivyo, ukisema hivyo, ukisema hivyo, ukisema kwa nguvu, ukisema hivyo, ukisema kwa nguvu. Na nyingine unajiangalia kwenye kioo namna hii, unasema wewe Tumaini, umebarikiwa na Bwana, wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu, una kibali, uso wako unang'aa, kila unachoongea kinapata kibali kwa Bwana, wewe ni mbarikiwa, hakuna anayeweza kukulaani, laana zao hazina nguvu juu yako. Ukitamka juu yako, tamka juu ya mume, tamka juu ya watoto, tamka juu ya shamba, tamka, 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 tamka. Kadiri unavyoachilia matamko yanazidi yale matamko yao mabaya waliokutamkia. Unaunganisha hapo na sadaka, tayari umejikwamua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hiyo ndio nguvu ambayo unapaswa kuwa nayo. Ale shakalabasika. Sio kama mnanielewa Mungu wangu. Roho Mtakatifu akusaidie. Ukumbuke basi ya kwamba Mungu alitanguliza baraka ndipo akatoa maagizo. Na ukumbuke ile ya kwamba kila wakati watu wanatulaani. Wengine hata wanatulaani kwenye maombi kabisa. Hata mimi nikiwa mchanga wa kiroho, ilikuwa mtu akinikwaza na shughulika naye huko kwenye maombi. Oh, nilikuwa mjinga mjinga. Sasa unajua kuna maombi mengine ukisikiliza unashindwa kuelewa leo hapo ni shetani au ni mtu anaomba. Kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Alafu unakuta mchungaji Tariwa anasema apate ajali, hapo shike miguu, sijui nini. Hata kama ni mchawi mkuloga. Ili nini? Ili nini sasa? Ili nini? Wale mliokomaa kiroho watakao badilike style ya kuomba. Usilaani watu kwenye maombi. Mwambie Bwana, simama na mimi, mthibitishie kwamba uko ndani yangu, mthibitishie kwamba una makusudi na mimi, mthibitishie kwamba umenibariki. Thibitisha, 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 thibitisha. Bwana akikufanya hivi, anazidi kufifia yule adui yako, anazidi, alafu baadaye unamwambia Mungu mrehemu, saidie na yeye. Haleluya. Huo ndio Kristo. Haleluya. Maana maombi tunaelewana, lakini mambo ya kusokotana sio poa bwana. Kusokotana kwenye maombi. Hebu tusimame. Haleluya. Tumshukuru Mungu. Pokea sifa.